Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Naam, upande wa Likoni basi ni habari ya kusikitisha ambao Likoni kuna mwanamke ambaye ameuliwa, naam, ama aliuliwa kule upande wa Approved Mwananguvuze, ambapo mwanamke huyo alikatwa katwa na akawekwa kwa gunia. Baada ya kuwekwa kwa gunia, inasemekana mtu huyo aliyemuua basi uchi wa mama huyo aliweka juu juu ya gunia na matiti ya mama huyo aliweka juu juu ya gunia, unyama wa hali ya juu kabisa. Hii hapa video ya Mama Mishi Mboko akiongelea kuhusiana na swala hilo na akiandamana na wanamama akikemea vikali kuhusiana na mauaji hayo. Kabla hujamaliza video hii kutizama na kuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kwa kwanza kuangalia video zetu zingine.
Kina mama tumechoka kuuliwa kiholela. Tunashangaa sana kama kina mama wako na usalama katika taifa hili la Kenya. Safe. We are not safe. Are women safe? We are not safe. Tumesikia kitu inaitwa femicide na tuliona ilikuwa kule Nairobi. Pale sehemu ya Kwale tumeona kina mama wamekatwakatwa wakiwekwa kwa magunia. Tumeona kina mama katika B&B wakienda huko wanapatikana vichwa vimekatwa, mili imekatwa katwa in parts. Na leo katika kijiji cha Mwananguvuze sehemu ya Approved, mama amepatikana amekatwa katwa, amewekwa kwa magunia na uchi wa mama umewekwa juu juu na matiti ya mama yamewekwa juu juu. Shame on whoever did that. Shame whoever did that. Shame on you. Shame whoever did that. Shame on you. Shame whoever did that. Shame on you. What is happening? For sure, Mheshimiwa Rais, sisi tumesikitishwa sana Mheshimiwa Rais. Sisi tulikuwa tunasikia hizo kwa maredio ya Kwale na sehemu nyingine, leo tumeona na macho yetu. This thing has to end. This thing has to end. This thing has to end. Ishe ama isiishe? Ishe. Ishe ama isiishe? Ishe ama isiishe? Mimi naambia idara za usalama, na tumekuwa na mikutano kila siku tukisema, na tulikuwa tunazungumza mambo ya pangas na nini na nini, na leo ile kitendo imefika. Mimi naambia vitengo vya usalama katika Likoni, enough is enough. Sisi tumechoka kusikia watu wamedungwa mavisu, watu wamekatwa mapanga, na sasa tunaona mwanamke amekatwakatwa vipande na uchi umewekwa juu ya gunia na matiti yamewekwa juu juu ya gunia. Jamani, vitengo vya usalama jamani, kwani ni nini mnakosa jamani? Ama ni kitu gani kinafanyika mpaka sisi tunaona kina mama hatuko safe? Can you give us surety that women of this country are going to be safe? Can you give surety that Likoni constituency is going to be safe jamani? Serikali jamani, County Commissioner, wewe ndio chair kwa kaunti nzima kwa mambo ya usalama. Can you just please beef up security in Likoni constituency? Can you just see those perpetrators? Tunataka tuwapate wale perpetrators na tujue the reason why hiyo kitendo imefanyika, kitendo hiyo ya ushetani. Tunasema tumechoka kina mama, tumechoka kwa asili, lakini tunamwambia Mheshimiwa Rais, we are going to do demonstration all over the 47 countries, tukitoa sauti yetu, pengine tukifanya hivyo vitengo husika watajua kina mama tumefika mwisho, tumefika ukutani kina mama. Hatuwezi tena kunyamaza tena, hatuwezi kwenda polepole, kwa sababu hii sasa ni maajabu jamani, ni maajabu jamani, ni ushetani jamani, ni ushetani. Washindwe. Kina mama tumechoka kuuliwa kiholela. Woi, woi. Kina mama tumechoka kuuliwa kiholela. Ambia viongozi vya kidini, dini ya Kiislamu, dini ya Kikristo, hata zile dini za Wahindi na zile dini za kitamaduni. Jamani, where is our moral?
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.